Hawezi kukaa peke yake peke yake. Subhanallah. Naam, hii inatokana na nini? Ndio maana nikasema ya masala tunapokuja kujibi hapa mtu anapouliza tunafaidika. Inawezekana wenye hali hizi wapo wengi, kila mtu anajisikia tu wasiwasi, uoga, anajiona kama ndo mwisho wa dunia, anajiona kama ndo mwisho wake, anajiona tafarani tu, anakatikwa mpaka na ile tamaa ya kuliendea jambo fulani la heri. Mfano ana biashara yake, sema ah, mimi sitaki hata biashara ni kufanya, najiona sijielewi tu. Hata nikifanya biashara inisaidii chochote, mimi muda wote labda naweza nikaondoka. Yaani hiyo ndo mawazo yake. Lakini ukweli wa mambo sio kujisikia uoga hivyo ndio eti ndio unakufa sasa hivi, sio kweli. Wewe wala mtu wa siku yake ya kuondoka anakuwa hajijui, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, na wama tadri nafsum madha taksibu ghada wama tadri nafsum bi ayi ardhin tamut. Kuna watu mpaka wanafikia na uoga, kuna siku mpaka mtu anatoa na wasia, fanyeni hivi, fanyeni fanyeni hivi kwa